Karibu Tuzo Online.
Presha hatuna hata kidogo kwa sababu wakati tuna qualify tulijua tuna qualify kwenda wapi, tuna qualify kwenda group stage, na timu zote sisi tunazijua. Yani sisi Simba Sports Club ni kama manyampara wa group stage. Nyampara unamjua? Ni yule mtu aliyokaa jela muda mrefu, na sisi Simba tumeshakaa kwenye group stage kwa muda mrefu.
Askari wa jela muda mrefu ameshindikana.
Kwa hiyo sisi ni manyapara huko, kwa hiyo hatuna mtu yote ambaye tunamhofia wala kumwogopa. Na sisi tupo kundi B, pot B. Kuna kundi la wakubwa wa kwanza wanne, alafu kuna kundi la wakubwa wa pili ambapo hapo sasa yuko mnyama. Kwa hiyo tunaangalia tutapangiwa pa pa pa, na yeyote Simba Sports aje tu, wala hatuna mashaka kusema kweli.
Kuna watu wanasema wanatamani wapangiwe kwenye group stage. Mtani anasema natamani akutane na wewe.
Unajua ukishakuwa mbabe wa jela sasa, kamfungwa mfungwa mpya akiingia ndo yeye anakuwa anawashwawashwa, mimi nataka nyapala yule, mimi nataka nyapala yule. Sisi wenyewe makontawa tumetulia tu bana bana, Unatuletea nani sisi? Hatuna mashaka hata kidogo, sisi yote tunampelekea moto. Sasa hawa watoto wadogo, watoto wa juzi ndo wanahangaika, namtaka yule, namtaka yule, namtaka yule. Sisi tumetulia zetu, hatuna wasiwasi yoyote tuletewe Simba tuko tayari. Tarehe 20 hapo tunacheza na kinara namba 1 barani Afrika Al Ahly. Tutaanza kupanga saizi namtaka nani, namtaka nani? Sisi yote aje. Muda wa kufanya maandalizi haupo, ni bandika bandua. Tumerejea jana hapa Dar es Salaam majira ya usiku, moja kwa moja vijana wakaingia kambini na hatujapata hata muda wa kufanya ile kufanya recovery. La jioni ya leo tunaingia tena safarini kuelekea Singida tukipitia Dodoma. Tunataraji kufika Singida majira ya leo usiku, manake ni kwamba leo nzima inaisha bila kufanya mazoezi. Mazoezi pekee ama maandalizi pekee ya mchezo dhidi ya Singida Fountain Gate tunatarajia kuyafanya kesho siku ya Jumamosi. Yatakuwa ni mazoezi ya kwanza na ya mwisho ambayo tunatarajia kuyafanyia katika uwanja wa Liti, na hapo itakuwa ni maandalizi ya mwisho kuelekea mchezo wetu dhidi ya Singida Fountain Gate. Yote kwa yote, sisi kama Simba, pamoja na mazingira kuwa magumu, lakini tuko tayari kwenda kupambana. Sisi ni timu kubwa na timu kubwa inatakiwa kupambana kwenye kila hali, kwenye kila mazingira. Muhimu tu ni kwamba tunakwenda Singida kwenda kupigania alama tatu. Ni mechi ngumu, tunacheza na timu zaidi ya mbili, lakini kama Simba Sports Club tuko tayari kwenda kuchukua alama tatu.
Wanamichezo walikuwa wanasubiri kwa hamu mchezo wa Simba dhidi ya Singida. Ni moja ya michezo ambayo inavutia sana. Kipi ambacho mnawaahidi mashabiki wa Simba wategemee kukiona kunako dimba la Liti?
Ya Singida na Simba huwa ni mechi fulani ngumu hivi, hasa inapochezwa katika uwanja wa Liti. Wakijaga nyumbani kwetu Benjamin Mkapa ni kama mlenda tu, tunakuwa tunateleza naye. Lakini katika uwanja wa Liti mechi inakuanga ngumu kweli kweli. Mara mwisho sare ya bao 1-1 pale ilikuwa ni mechi tafu sana. Safari hii tunarejea tena nyumbani kwao pale Liti. Safari hii tukiwa tumejipanga zaidi, tukiwa tumejiimarisha zaidi, tukiwa hatuna option nyingine yeyote Simba Sports Club zaidi ya ushindi katika uwanja huo, pamoja na ugumu wa mchezo huo, pamoja na kwamba tunacheza na timu nyingi, lakini Simba tuko tayari kupata ushindi katika mchezo huo.
Kwenye mchezo dhidi ya Prison, mashabiki wa Simba waliridhika kwa aina ya mpira ambao mliucheza. Ile burudani inakwenda kuonekana tena kwenye dimba la Liti.
Pasina shaka mwaka huu wana Simba wajiandae kunenepa tu. Tutaendelea kuwapa raha, burudani na utamu kila siku, kwa sababu kila mchezo ambao Simba tunacheza ni mchezo ambao tunakwenda kupata matokeo ya ushindi, na matokeo ya ushindi ndiyo ambayo yanawafurahisha watu. Kwa hiyo wamefurahi jana Sokoine, watafurahi Jumapili katika uwanja wa Liti. Hakuna namna yeyote tukawakera mashabiki wetu. Mashabiki wetu watafurahi kwa ushindi ambao tunakwenda kuwapa siku ya Jumapili, lakini lazima watambue kwamba utakuwa ni ushindi mgumu kweli kweli. Singida ni timu changa, Kimakaratasi, lakini kiutendaji ni timu kubwa, ni timu ambayo ina wachezaji ambao wana experience na mpira wa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo unakwenda kucheza na watu wakubwa wenzio kwa kiushindani. Mechi lazima iwe ngumu, lakini lazima watambue ya kwamba we are Simba Sports Club, na msimu huu hakuna yeyote ambaye atatoka salama kwenye mikono ya Simba.
Bado mpo kileleni pale na mnataka kuongeza alama kuzidi kujikita zaidi kileleni.
Ya, sisi kampeni yetu ni kukusanya kila alama tatu ambayo iko mbele yetu. Tumeshachukua alama tatu katika mechi 4, pointi 12. Tunahitaji kuchukua alama tatu ya tano katika ligi kuu. Kwa hiyo ni mechi ambayo Simba tunakwenda pale kwenda kupigania alama tatu. Tutapambana kwa machozi, jasho na damu, tutapambana kwa nguvu yote, tutajitoa kwa jasho lote kuhakikisha kwamba tunaandikisha alama tatu. Tunachokihitaji wana Simba ni alama tatu tu. Wana Simba wa Dar es Salaam, wana Simba wa Mbeya, wana Simba wa Arusha wametutuma kwenda Singida kwenda kuwapelekea, kwenda kuwachukulia alama tatu, na insha Allah tutawapa alama tatu. Hakuna namna yeyote mnyama anahitaji alama tatu eti akazuiliwa na Singida Fountain Gate.
Ni mchezaji gani mtaenda kumkosa kesho kutwa?
Nyota wetu wote wako kamili, wale ambao tulikwenda nao kwenye vita ya tatu ya dunia pale Mbeya tukaondoka na alama tatu, wale wote tunakwenda nao kwenye vita ya nne ya dunia kwa maana ya Singida. Hakuna ambaye anakosekana. Anayekosekana ni wale wale wa siku zote, Kramo, Manula pamoja na Inonga Baka. Lakini miamba yote ambayo ilichukua alama tatu Sokoine wanakwenda kuchukua alama tatu inshallah katika uwanja wa Liti.
Unawaambia nini mashabiki unaenda kuwakuta kule Singida?
Mashabiki wa Simba wa Singida wanatakiwa wafanye kama mashabiki wa Simba wa Mbeya. Mashabiki wa Simba wa Mbeya wamefanya unyama sana siku ya jana. Walikuwa kwanza wa kutosha pale uwanjani, uwanja ulijaa sisi mashabiki wa Simba, alafu tukawa tunashangilia mwanzo mwisho, tuna energy mwanzo mwisho. Lakini kama haitoshi, ushirikiano mkubwa ambao mashabiki wa Mbeya wametupa, kuanzia timu inafika Mbeya, timu inaishi Mbeya, tulikuwa tunaishi chini ya utawala wa watu wa Mbeya, na sasa tunakwenda uwanjani chini ya utawala wa watu wa Mbeya tukachukua na ushindi. Vivyo hivyo hivyo watu wa Singida wanapaswa kufanya. Simba inashuka pale, inakuwa chini yao, tunaishi pale siku mbili tatu chini ya utawala wa watu wa Singida, tunakwenda Liti, tunachukua alama tatu chini ya utawala wa watu wa Singida. Baada hapo tunapepea namna hii.
Naendelea kwa kileleni.
Tajua wewe.
Raha. Ahmed, leo hivi.